Mwanzoni kabisa mwa series yetu anaonekanika bidada mmoja akiwa yuko hospitali, anamsikiliza daktari namna ambavyo anamwelekeza matibabu yake. Lakini kuna kitu hakikuwa sawa. Kuna mtu alikuwa yuko kando anaminyaminya peni, kitu ambacho kikawa kinamkera sana huyu bidada. Alafu akapaza sauti akasema, hebu kaa kimya bana. Daktari akawa amenyenyuka akamuuliza bidada, kila kitu kiko sawa? Kwa sababu daktari hamuoni huyo mtu ambaye anaminyaminya hiyo peni, bidada pekee ndo ana uwezo wa kumuona. Lakini yule mtu aliyekuwa anafokewa kwa kitendo cha kuminyaminya peni akawa amesimama na alikuwa na kovu moja kubwa sana katika kichwa chake. Yule mtu akaenda akajitosa katika dirisha akaanguka. Bidada akaogopa. Lakini daktari aliyekuwa akimtibia bidada aligundua tu kabisa kwamba bidada huenda atakuwa na tatizo la kisaikolojia kwa sababu alikuwa katika koma kwa kipindi kirefu sana. Hasa ukweli ni kwamba huyu bidada anafahamika kama Cyan. Mwanzoni kabisa alikuwaga ni special agent katika kitengo cha upelelezi, lakini siku moja zahama lilimpata. Ilikuwa ni siku mbaya sana, kwani yeye na boyfriend wake wote walikuwa wanafanya kazi moja. Sasa walijikuta wameingia katika namba chafu, walipigwa vibaya sana na wakajikuta wamepoteza fahamu. Na mpaka muda huu bidada anaamka ni tayari miaka 6 imepita kutokea lile tukio lilipoweza kutokea. Ni kipindi kirefu eh? Ila jambo la kuchekesha ni kwamba bidada Cyan amesahau kila kitu mpaka sura ya boyfriend wake aliyekuwa akimpenda sana pia akamsahau. Hasa mpaka dakika hii anaongea na huyu daktari ni miezi 3 imeshaweza kupita kutoka siku alipoamka kutokea katika koma. Sasa ameweza kuruhusiwa, ila kwa sasa hivi anafanya kazi katika kitengo cha kutafuta watu waliopotea, lakini pia wanahusika kuhifadhi vitu vya watu ambavyo vilikuwa vimeweza kupotea. Ila bidada kila akijaribu kuvishika hivyo vitu, kama ilikuwa mtu aliyekupoteza hicho kitu amefariki, basi anaweza kuona kumbukumbu za matukio yaliyopita. Na jioni ya leo alitoka na mwamba mmoja anafahamika kama Ganwu, mfanyakazi mwenzake katika ile ofisi. Sasa walikuwa wameelekea kwenye kimgawa fulani wakijipatia chakula, lakini bidada wakati ameelekea bafuni, kuna kitu cha kushangaza kilitokea. Alikuwa anasikia sauti ya msichana akilia sana bafuni. Alipofungua ule mlango akagundua hakukuwepo na mtu yeyote yule. Sasa aliporudishia tu mlango, ghafla kuna mwanamke akajitokeza akiwa na kovu katika kichwa chake, na huyu mtu alimwogopesha sana bidada. Na huyu mwanamke ni kama sijui alikuwa na nia mbaya na bidada Cyan, akawa anamfuata tu kila sehemu bidada anayoelekea. Bidada akaanza kupiga kelele, niachie bana. Sasa wakati huo mwamba yule akawa amesikia na akamfuata bidada. Sasa mtaalam Ganwu alipoanza kumuuliza bidada ameona kitu gani, bidada alipoweza kuelezea, mwamba alitafuta kinoman na akasema kwamba mbona sijawahi kumuona mtu ambaye anafanania na maelezo ulionipa. Mtaalam Ganwu anaamini kwamba bidada alipotokea katika koma kwa kipindi cha miaka 6 huenda anaona maruerue mbele yake. Kwa hiyo bidada anatakiwa tu kuwa makini. Hiyo fupi ni kwamba ni maruerue tu anayoyaona. Siku ya leo akiwa katika maeneo ya vyumba vyake vya uchunguzi ndo aligundua kuna vazi fulani limeandikwa Orang. Sasa hili jina Orang aliliona kwa yule mwanamke ambaye siku ya jana alikuwa anamsumbua, katika shati lake liliandikwa jina hili hili Orang. Na hata katika kikao cha kutafuta vitu vya watu walioweza kupotea ama watu walioweza kupotea alikuwa anamuona Orang yuko mbele yake, lakini mwamba akawa amejitokeza pale pale na kumshtua bidada, na bidada ghafla tu akapoteza uwezo wake wa kuona. Sasa bidada baada ya kutokea kazini anarudi nyumbani, hii kitu na ile sura ya bidada Orang ikawa inajirudia tu katika akili yake. Akawa anawaza, hivi ni kwamba mimi naona maruerue ama ni vitu vya ukweli? Mbona utafikiri mimi naona ni kweli kabisa? Na ni kweli kabisa, bidada Orang akajitokeza tena. Hasa bidada akawa anaamini kwamba anachokiona ni maruerue, akakimbia kurudi nyumbani, akachukua dawa zake, lakini kwa kutokana na ile pressure akajikuta ameziangusha zile dawa. Sasa ile time anataka kuziokota dawa zake ili aweze kumeza, anahisi kama labda kichwa chake hakiko sawa. Ghafla tu akashuhudia viatu viwili, kuja kutazama mara mbili mbili, anagundua kwamba ni bidada Orang. Tena bidada Orang anatilika machozi. Bidada akaanza kulalamika, unanitafutia nini? Una shida gani? Wewe ni nani? Alipozidi kulalamika, bidada Orang alikuwa yuko kimya tu, wakati huo anazidi kumsogelea bidada Siang. Basi Siang akakimbia mpaka katika chumba cha bafu, akiwa ametulia huko akashangaa glasi inagonga na kusema kwamba nahitaji msaada. Basi kesho yake bidada moja kwa moja alipoweza kurudi ofisini akaanza kutafuta taarifa kuhusiana na huyo mtu anayefahamika kama Orang. Lakini akaja kugundua kwamba Orang alifariki miaka kadhaa iliyoweza kupita. Basi akachukua faili na kumkabidhi mwamba Ganwu na kumwambia kwamba naomba nichunguzie hilo faili, nataka nijue huyu Orang alikuwa ni nani hasa. Lakini wakati huo bidada Siang akaelekea moja kwa moja nyumbani kwa kina Orang. Katika kumfanyia interview mama yake akawa anasema binti yangu nimempoteza miaka kadhaa iliyoweza kupita, lakini sina ujasiri wa kuendelea kuuliza juu yake, na hata chanzo cha kifo cha mwanangu sikielewi eti. Wakati huo bidada Siang alikuwa anasikia sauti ya Kikipiga. Akaenda kutazama na akagundua kwamba bidada Orang alikuwa anapiga kile kinanda. Baada ya hapo akatoka na kuingia chumbani kwake. Na bidada alipoingia chumbani kwa Orang akaanza kuangalia michoro mbalimbali na akagundua kuna baadhi ya michoro ni kama ina address. Basi akafuata zile address ambapo ilikuwa inaelekeza, na alipoweza kufika katika eneo husika, na hata alipofika katika hii studio akaendelea kumuona Orang juu kabisa ya ghorofa. Hii ni ishara ya kwamba Orang alikuwa anamuelekeza kitu, ni kama anahitaji msaada na msaada wenyewe unapatikana huku. Hasa wakati huo anaendelea kumkimbiza Orang, kwa bahati mbaya akawa amegongana na mwanafunzi mmoja hivi. Baada ya hapo simu ya Mwamba Ganhu ikawa inaita. Bidada alipoweza kupokea, Ganhu anasema Orang hakuwa kitu chochote kile, hata shuleni kwenyewe alikuwa sio mtu wa maana kiivo, ila alikuwa na boyfriend wake. Na huyo boyfriend wake alikuwa anafahamika kama Kyungmin. Sasa huyu mwanamke amegongana na mtu anayefahamika kama Kyungmin, na huyu ndio alikuwa boyfriend wa bidada Orang kabla ya kufariki. Basi Siang akaanza kuuliza, unamjua bidada Orang? Mwamba akasema hapana, simjui. Basi wakati huo bidada akawa anasema, humjui kivipi wakati wewe ulikuwaga boyfriend wake? Mwamba akawa anasema, nimeulizwa maswali hayo mara nyingi tu, mpaka wanafunzi wenzangu wakaanza kuhisi kana kwamba anahusika na mauaji yake. Mbona mimi sielewi chochote kile, bado mnaendelea kuniuliza, miaka imepita. Kyungmin akafoka sana, akasema kuanzia sasa hivi sitaki uniulize swali lolote lile kuhusiana na bidada Orang. Hili jibu likamsababisha Siang kuwa ni mdadisi huyu Kyungmin ni nani. Hasa Mwamba Gangwu ripoti ambayo anairejesha anasema kwamba Kyungmin anaonekana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi kabisa na Orang. Sasa bidada akawa anasema mbona jamani nimemuuliza mara nyingi tu akawa anakana na kusema kwamba yeye hakuwa husiki na chochote kile wala hakuwa na mahusiano naye. Hasa hii jambo likaanza kumsababisha bidada aanze kuwa na wasiwasi na Kyungmin, haelewi chochote kinachoendelea. Sasa wakati huo huo, si ndio akashangaa anamuona Kyungmin juu kabisa ya ghorofa, Mwamba anataka kujirusha, anataka kujiua. Mwamba akawa anapewa maneno matamu ili asiweze kujirusha. Wakati huo tu jamaa anataka tu kujirusha, akawa amenyakuliwa kanaswa. Sasa Mwamba Gangwu baada ya kumkamata wakawa wamempeleka moja kwa moja hospitali, akaendelea kufanyiwa matibabu. Hasa bidada Siang akawa anasema ni siri gani jamaa alionayo kiasi cha kutamani hata kujiua na hahitaji kabisa kuongea chochote kile. Gangwu akasema tunatakiwa tumtafute mtu ambaye ana ujirani sana na Kyungmin, huenda atakwenda kutuambia nini ambacho kinaendelea, ama mtu huyo anaweza kaambiwa labda siri ambayo inaendelea. Basi bidada Sian akapata wazo la kumtembelea mwanasaikolojia ili aweze tu kuongea na Mwamba Kyungmin, huenda atakwenda kumwambia ukweli wa nini ambacho kinaendelea. Lakini mtaalam alipoweza tu kumsikiliza bidada yale aliyokuwa ameyaongea, akasema kutokana na saikolojia hapo inaonyesha kwamba Kyungmin kuna uwezekano mkubwa sana anahusika na mauaji, ama mtu ambaye amehusika na mauaji ni ndugu yake wa karibu. Huko hospitali Mwamba Kyang akawa amefungua macho yake na akawa amepewa kibanio cha nywele cha bidada Orang, na alipoweza tu kukiona hicho kibanio cha nywele, basi akaamua kuongea ukweli. Mwamba akafunguka akisema kwamba mimi na bidada Orang tulikutana katika studio ya picha, tulikuwa tukijifunza kuchora, lakini hiyo siku nilikuwa nikimtongozaga sana bidada kwa sababu nilimpenda kutokea siku ya kwanza. Na sababu ya bidada kumkataa ilikuwa ni kwamba bidada alikuwaga ni mgonjwa na Mwamba alikuwapo mzima. Kwa hiyo bidada alikuwa hataki kabisa kudeti na mtu ambaye ni mzima. Sasa Mwamba akamchukua bidada akampeleka kwa mjomba wake ambaye alikuwa ni mtaalamu wa saikolojia. Na kuanzia pale ndio hatari ilipokuwa inaanzia. Kumbuka sasa mtu ambaye anamfanyia mahojiano Mwamba Kyang ni Mwamba Gangwu. Basi akamtumia bidada Siang mawasiliano ya huyo mtu anayefahamika kwamba anko wa Mwamba Kyang ndiye ambaye anaujua ukweli wa kifo cha bidada Ora. Na hili jina ambalo ametajiwa ni jina la Mwamba Park ambaye hapa ni mtaalamu wa saikolojia. Kwa hiyo yuko na muuaji hapa hapa ndani kivumbi leo. Bidada akaanza kusema samani kiongozi, nataka niende toileti mara moja. Lakini huyu jamaa kwa sababu ni mtaalamu wa saikolojia akagundua kabisa kwamba bidada ametumiwa ujumbe unaoelezea kwamba yeye ndio mhusika. Mtaalamu taratibu sana akasogelea mlango kisha akaloki kwa ndani. Mzee baba akasema nilimwacha Kyang kwa sababu nilijua atakwenda kuitunza siri, ila alivyokuwa mjinga inaonekana ameitoa siri. Sasa ananisababisha nianze kufanya vitendo ambavyo sitaki kabisa vijulikane kwamba navifanya. Na wakati mtaalamu anayazungumza haya yote, simu yake bidada ilikuwa iko oni. Kwa hiyo Mwamba Gangwu alikuwa anasikia kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa bidada akaanza kujitetea kwa hatua za awali. Mara ya kwanza alimnyuka mwamba moja hivi ya makende. Sasa Mwamba anafika tu pale katika eneo la tukio, Mwamba Gangwu anagundua amechelewa sana, kwani bidada hayupo. Akahisi labda huenda kuna gari ambayo imembeba bidada, akawa amesimamisha gari fulani ya kwanza. Anagundua kuwa bidada hayuko ndani yake. Na dakika hizo hizo ikaonekana ambulance ikiwa inatoka katika lile eneo, na kumbe bidada bana alikuwa ameshambuliwa vibaya, amepakiwa ndani ya ambulance. Jamaa alipoweza kuitazama hii ambulance na namna ambavyo inaendeshwa, aligundua tu kuna tatizo hapa, akaanza kuifukuzia. Basi bidada aliondolewa katikati ya mji na akapelekwa pembezoni sana, na alipoweza kufika huko pembezoni anajishtukia kwamba amefungwa vibaya sana, alafu mtaalamu wa saikolojia yuko mbele yake.
Na mwamba akaanza kusema, kwa nini Siang unapeleleza kifo cha bidada Orang ambaye inaaminika kwamba alijiua yeye mwenyewe? Wewe umejuaje kwamba mimi nahusika na hili tukio? Sasa mtaalamu wa saikolojia akawa anacheka tu majibu yote ambayo bidada anayatoa. Wakati huo bidada akatumia kama kaupenyo, akampiga mwamba usoni, akaanza kukimbia kutoka nje ya lile jengo. Bidada alikimbia, si unajua tena kifo bana, unaanza kukosa ugali na maharage kizembe namna hiyo. Bidada alikimbia kinoma, akajirusha mpaka katika maeneo mengine marefu bila kujali chochote kitakachokwenda kumpata, lakini mwamba bado alikula naye sahani moja. Mwisho wa siku bidada alijifungia sehemu katika hali ya hofu sana. Jamaa akaingia ndani ya hicho chumba akafunga mlango, afu akachukua ubao fulani hivi huu kama silaha. Tunaondoka na swali moja tu, bidada atafanikiwa kuchomoka ndani ya mjumba huu asili na mjumba wa ajabu? Lakini swali ni moja, kwa nini huyu mwanasaikolojia alimuuaga bidada? Kama ndio kwanza unajiunga na familia yetu, hakikisha unagusa alama ya kusubscribe, kwani tunaachilia kazi juu ya kazi. Karibuni sana.